Halikufaa hao, halikuwafaa hao kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Kuna watu wanasikia neno lakini halichanganyikani na imani, haliwezi likakufaa. Hata uombeoje rafiki yangu. Mungu anataka kutufundisha neno ambalo neno jumlisha imani, neno na imani vichanganyike uamini. Anasema lile neno halikuwafaa, walisikia kama sisi, walihubiriwa wakasikia kama sisi. Wale ambao nilikuwa nao ambaye imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, Ibrania 10:17. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na hapa tunaambia wako wengine nao walihubiriwa habari njema, tena habari nzuri, habari njema vile vile kama hao, lakini lile neno lililosikiwa halikuwafaa hao. Walilihubiriwa habari njema, wana wa Israeli wakalisikia, Waebrania wakalisikia, wenzetu wakalisikia, Waebrania wakalisikia, lakini halikuwafaa hilo neno. Hiyo habari njema haikuwafaa kwa sababu neno hilo halikuchanganyika na imani. Kusikia ni jambo jingine, ni jambo moja, na hilo neno kulichanganya na imani ni hatua nyingine ya pili. Waweza kusikia neno kama tunavyohubiri hapa, ukalisikia lisikufae, lisikusaidie, lisikufungue, kwa sababu halijachanganyika na imani. Na kufundisha leo mchanganyiko wa neno na imani.
Amen.
Mungu anatusomesha vitu viwili kwenye hili wingu ili atutendee neno linalochanganyika na kuamini. Ukalisikia neno tu, usipoliamini halitakufaa. Hata uombeje halitakufaa. Hey, tumeongezewa kipengele kingine leo. Maana ni kweli sisi nasi tulihubiriwa habari njema vile vile kama hao. Anasema na sisi tumehubiriwa habari njema kama wenzetu waliotutangulia kuhubiriwa habari njema. Haleluya. Tulihubiriwa na sisi habari njema vile vile kama wao. Biblia anasema lakini lile neno lililosikiwa halikuwafaa. Hiyo habari njema iliyosikiwa haikuwafaa. Kwa nini haikuwafaa? Wamekaa wamesikia neno. Hawa ni watu walikaa wakalisikia neno kabisa, habari njema ikahubiriwa kama tulivyokaa, wakahubiriwa kabisa habari njema, wakalisikia neno. Kusikia walisikia, lakini lile neno halikuwafaa kwa sababu halikuchanganyika na imani. Yesu ndiye neno. Nilishafundisha, usipoliamini neno maana yake uamini utendaji wa Mungu. Maana yake huwezi ukapokea chochote. Ngoja nikupeleke pakubwa kabisa. Kila kitu kinapita kwenye neno. Tulifundisha hapa. Hata mbingu na nchi ziliumbwa kwa neno. Kwa usipoweka imani yako kuliamini neno, imani yako ikachanganyika na kuliamini neno, waweza kusikia neno likabaki kama andiko, unao kabaki mtupu, lisikufae. Kumbe kuna neno ambalo usipoliamini haliwezi likakufaa. Neno ambalo uliamini halikufai, rafiki yangu. Kusikia umesikia, usipoliamini halikufai. Neno la Mungu lina nguvu kuliko kitu chochote. Nasema hivi, si tulia pasa nisomee Ibrania 4 hapo hapo 12, sema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina uhai na lina nguvu. Usipoliamini pamoja na nguvu yake, pamoja na nguvu ya neno, pamoja na uhai wa neno, pamoja kwa neno linatufahamu na mawazo tunayowaza, usipoliamini utabaki ulivyo.
Waebrania 4:12 Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga.
Upanga uwao wote ukatao kuwili.
Basi hebu tuishie hapa. Sema neno la Mungu lifanyaje? Sema neno la Mungu ni hai. Cha kwanza tunachokihubiri hapa, tunahubiri kitu ambacho kinaishi. Kama neno ni hai, maana yake linaishi. Hatuhubiri habari mfu hapa. Usipoamini maana yake kuna kitu kimekufa ndani yako. Neno linaishi. Neno ni Mungu. Neno ni Yesu. Usipoliamini neno, nasema hivi, huwezi ukatoka. Sema neno li hai. Alafu kasema pamoja na kwa lina uhai, kaotuongezea kitu kingine, lina uhai. Namba 2, lina nguvu. Tatu, kasema ni likali, lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Kitu cha tatu, lina ukali. Nimebeba kitu cha tatu. Kwa ili neno kama neno li hai, lisipochanganyika na imani, litabaki na uhai wake, litabaki na nguvu yake, litabaki na ukali wake, litabaki na utendaji wake. Hata kama uliamini, litabaki hivyo, wewe utabaki hivyo. Ngoja nijaribu kona nyingine. Nasema hivi, kazi hapa tuliposemeshwa, tuko live leo. Kwani mkutuweka live na watu wazee wa kanisa wamepambana, wameweka bado juzi. Mungu awabariki wazee wa kanisa mliochanga 70,000 mkaweka bando. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu lina nguvu kuliko kitu chochote duniani. Mungu alisema iwe ikawa. Lina uhai, linaishi. Tujaribu kona hii. Pale msalabani kila kitu kilimalizika. Wokovu wetu uko msalabani. Lakini si kila mtu anayepokea wokovu. Ambapo ni tutasema tunaokolewa kwa neema. Tunaokoka kwa neema. Wokovu ulifanyika msalabani. Uponyaji ulifanyika msalabani. Na akasema kwa kupigwa kwangu mmepata kupona. Na sio pamoja na kwa amepigwa ili tupone na tunaumwa na uponyaji huko. Alifanyika maskini tufanyike matajiri, na umaskini umetung'ang'ania. Hebu nisikilize rafiki yangu, kila kitu kilishamalizika msalabani miaka 2000 iliyopita na itakayokuja huko mbele. Kila kitu kilishalipiwa msalabani. Lakini hebu sema lakini. So wokovu unapata msalabani. Kwani wameokoka watu wote? Nakuuliza, wameokoka watu wote? Sema ukimkiri na ukiamini kwa moyo. Kwa ili upate wokovu ni kukiri na kuamini. Kwa usipokiri na kuamini, pamoja na kuwa upo tumelipiwa msalabani, waweza kwenda jehanamu na wokovu uko msalabani. Wanapokea waliokiri na kuamini ya kuwa Yesu amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanaenda mbinguni wanaomkiri. Usipokiri upo tu, hakuna namna ya kupata wokovu. Hali kadhalika na uponyaji, usipokubali kukiri na kuamini, ninakwambia unakufa. Na leo unasema kwa kupigwa tumepata kupona, liko hivyo hivyo, lakini unakufa na magonjwa yako. Nini? Kutokuamini kwako. Vyote vimelipwa, vipo. Kina mbingu ina kanuni yake, vimelipiwa. Watu wa mtandao sema vigezo na masharti kuzingatiwa. Masharti ya kupokea ni kuamini na kukiri. Huwezi kuingia habari ya baraka kwa kuingia mlango wa uchochoroni au mlango wa uani. Mbinguni tunapokea kwa kuamini na kukiri. Ndio utasema ni neema, tunaokolewa kwa neema. Nani anakuambia neema? Kuna aliyelipa. Kuna aliyelipa msalabani vikawa vya bure. Na ili uvichukue hivyo vya bure vina masharti yake.
Lazima ukiri kwanza, ukiri kazi iliyofanyika pale msalabani. Lazima ukiri kazi ya pale msalabani. Usipokiri ya kazi ya pale msalabani alafu ukaiamini, huwezi ukapata wokovu, huwezi ukaenda mbinguni. Tumepewa na si kwa sehemu yetu. Nasema hivi, tumepewa kwa sehemu yetu. Hello? Swala la kumpata Yesu ni lingine kabisa. Yesu yupo na mbingu zipo na uponyaji wetu upo na baraka zetu zipo. Na jina la Yesu linaweza kufukuza mapepo kama yote. Tunaweza tukawa na jina la Yesu na mapepo tukawa nayo kama yote. Kigezo, hatujamkiri. Hatujamkiri kama Bwana. Unapomkiri kuwa Bwana, maana yake anakuwa Bwana katika maisha yako, anaratibisha maisha yako na mapito yako. Unamwamini, ndipo anapokusaidia. Huwezi ukasaidiwa na mtu ambaye hujamkiri na kumwamini. Sijui hata kama kuna mtu ananielewa hapa. Naongea na mtu, Mungu anaongea na mtu jioni ya leo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Kila kitu kiliisha msalabani. Kigezo cha kupokea ni kuamini, ni kukiri. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, soma mstari mchungaji. Tuko hapa hapa kwenye imani. Ukimkiri na ukiamini. Mwambie zako kiri amini. Mwambie mtaji wa kupokea ni kukiri na kuamini. Mbona mnaongea mafungu mafungu? Na niambia ile ni tu. Kukiri hamtaki, eh? Kukiri hamtaki, eh? Na kuamini hamtaki, eh? Shauri yako.
Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Unasikia hiyo kiti? Hebu rudia, ukimkiri Yesu.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana.
Hebu sikiliza. Tunakiri kwa nini? Alafu tunaamini kwa nini? Kwa moyo. Tuna vitu viwili. Tunakiri kwa kinywa, tunatamka kabisa, na moyo unaamini. Kwa Mungu anasubiri tuseme kwa kinywa, alafu tuamini kwenye moyo ya kwamba alikufa akafufuka. Tunafanyaje? Tunaokoka. Sikiliza, kuna mtu unaweza le. Halo. Sema matendo mema mpo. Wameza kwa wale matendo mema mpo. Kuna mmoja anaitwa Kornelio, aliwapa tu sadaka mpaka zikafika mbinguni zikawa ukumbusho. Kabla sadaka yako imefika mbinguni na kuwa ukumbusho. Yuko mtu katika mji wa Yafa, anaitwa Petro. Tuma watu Yafa. Petro akwambia kupasayo kutenda kuokoka. Kuna watu wanafikiri hivi, sikiliza, ngoja tupaweke vizuri. Sio mbaya, hebu sema sio mbaya. Hayo ni mapambo tu. Anywi pombe, sio mzinzi, haendi kwa waganga, asengenyi watu. Huyo mtu anywi pombe, ana sio, unajua kuna wengine hapa mko hapa Biblia ukimfunza mwenzako imekupaza baraza. Umefanya wangapi? Lione hilo. Sasa anayemfunza mwenzake imempaza nini? Baraza. Hawakufunza watu au kusema kusunya. Muone. Eti nayo kuokoka ni huyo. Hebu angalia mitoto yake, sio watoto mitoto. Wewe ulishaumba mtu. Huyo hana maneno ya namna hiyo. Pombe anywi, ibada anaenda, akisikia watoto maskini anasaidia, sikia wajane anasaidia, sikia yatima anasaidia, penye shida anasaidia, pombe anywi, hazulumu watu. Huyo anaitwa na nini? Matendo mema. Anasema akifa anasema alikuwa mwema sana. Tunafanya ndio yale anampamba kama mapambo. Matendo mema. Hatuendi mbinguni kwa matendo mema. Nimesema kitu kingine kipi hapa eh? Saidia unavyosaidia, kama hujaokoka mbinguni utingi ngo.
Saidia watoto yatima, wajane, unavyowasaidia matendo mema, uendi baa ufanye nini, wala hujaenda kukuna shenyao, shengatiani, shekatani huko katemetemewa mate, wala una vile vya kufunga funga vya siri siri una. Lakini kama, hebu sema kama hujamkiri Yesu mbinguni uende. Unajua watu wasema huyu alikuwa, nimesema kitu kigumu leo eh? Si kazi za mikono iletayo wokovu, nikifanya na bidii siwezi kujiosha. Mtunzi anasema kwa kumbe tenzi nasemaje? Kwa kazi zote pia sitimizi sharia, nijapo fanya bidii na kulia na kudhili, hayaishi makosa, ndiwe wa Mwambie hapo umeipata hiyo? Wewe tujengee kanisa tuabudu, kama hujamkiri Yesu mbinguni utingi ngo. Mtu anasema si kazi za mikono. Hiyo haiwezi kumshawishi Mungu matendo mema. Sema ukimkiri, kukiri na kuamini. Ndio kazi iliyofanyika pale msalabani. Ya kwanza kiri. Ngoja tupaweke mahala pengine. Hivi kule kwenye ndoa mkienda kuoana huwa mkiri, amwe mnaangaliana tu. Mchungaji, unampenda huyu? Unataka kumchukua mwanamke huyu? Unataka kumchukua mwanamume, unanyamaza hivi. Hivi kuna ndoa?
Hapana.
Sema kwa pete hii na kuchukua nini nini mpaka umetamka. Na mpaka umefanyaje? Mpaka umekiri. Kwa hiyo unafungwa kwenye kifungo cha ukiri. Halo? Wataka kwenda mbinguni kupita mlango wa matendo mema, hatuendi hivyo. Kamuulize Kornelio. Kasome Matendo ya Mitume sura ya 10. Kwengine anasema ukisaidia utapata thawabu, utabarikiwa, lakini mbinguni huendi. Mbinguni hatuendi kwa matendo mema, tukiamini na kukiri. Kwa hiyo neno likichanganyika na imani. Oh. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu sana na lina uhai na linaishi. Alafu kule anasema laweza kuyatambua na mawazo. Neno lina Ibrania 4:10 anasema laweza kuyatambua na mawazo wa moyo. Mungu anaweza akakujua unawaza nini ukiwa hapa, hilo neno. Lakini kama uliamini haliwezi likakufaa lisipochanganyikana na imani. Haleluya. Imani. Imani. Lile neno halikuwafaa. Walihubiriwa, walisikia kama sisi. Walihubiriwa habari njema kama sisi tunavyohubiriwa, lakini lile neno halikuwafaa kwa sababu neno halikuchanganyika na imani. Hebu sema imani. Kama umwamini Yesu, kwanza imani maana yake kuamini kazi iliyofanyika msalabani, huwezi ukapokea. Ni kama mtoto anasimama anauliza, huyu baba yako huyu? Na mashaka shaka, si kama huyu ndio baba huyu. Huyu ndio mama yako akakulia. Sina uhakika kama ndio mama, lakini kazaliwa hapo, kakulia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu anasema na mtu hapa. Hapa ndipo tunapokwamia wengi. Hapa ndipo tunapoombewa wengi. Alafu tusipokee. Hebu tubadilishe kwanza mtazamo leo. Hebu sema mbeza tubadilishe mtazamo. Wengi, hebu sema wengi tumekuja hapa kuombewa. Tumeletwa na shida. Sio kwamba tunamtaka Mungu. Sema sio kwamba tunamtaka Mungu. Sema tu sio kwamba tunamtaka Mungu.
Sina una uhakika. Si ukipona si unarudiki kwani? Si ndio uhakika wenyewe? Shida ikishakuwa ni warudika tena kanisani kwenye maombi. Si mpaka upigwe tena ngwara huko. Ukifyetuka tena nyonga, umepita mabonde na misitu na kwenye shepaka huko umeshindwa, ndo narudi tena. Wengi wameletwa kwa sababu umekuja kwa sababu, na wengine wanakuja kwa sababu usiku hawalali, ngumu ngumu kwenye mabati. Umeenda wewe vimeshinda sasa, ngoja akanipe na vitendo vya imani, ngoja niende. Ile biashara inanisumbua ikikaa vizuri na Yesu kwa heri. Ndio maana utoki na ndio maana wapata kidogo. Haleluya. Mbingu inafikia sema, penda Bwana kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa moyo wako wote na kwa akili yako na jirani yako kama nafsi yako. Mungu anajua tu ya kwamba moyo wako haumpendi Mungu wala haumwamini. Umesukumwa tu na shida. Umesukuma tu kaambia huko huko watu wanaombewa. Oh, huyu bwana ndani hakai. Huyu bwana arudi alfajiri, kumbe nikimpeleka akitwangwa maji ya upako na chumvi hapa, anaweza njembe ikatulia hapa, ngoja niipeleke. Ikitulia wiki moja, mwezi mmoja wa pili, na wewe kwenye maombi umetulia. Halo. Mwambie zako halo umo. Bwana Yesu apewe sifa. Kiri, kiri, amini. Kiri, amini. Leno hawakuliamini maana alikuchanganyika na imani. Kuhubiriwa amehubiriwa. Rafiki yangu, uponyaji upo tu. Wala hatuhitaji, ngoja niwaambie jioni ya leo, hatuhitaji kutumia nguvu kubwa sana kuombea watu. Ukiliamini neno ukaliishi neno, ninakwambia hayo mengine, moyo wako ukaliamini neno. Moyo wako ukaliamini neno la Mungu. Nasema moyo wako ukaliamini neno, ya kwamba unachohubiriwa ndio hicho, ya kwamba ndicho Mungu alichosema ndio hicho. Ninakwambia ni rahisi sana kupokea uponyaji. Mungu anaangalia moyo wako, umekiri, umeamini. Na saa nyingine tunapata shida. Hebu sema tunapata shida. Tunaombea hata watu wengine, tunaleta watu wengine hawajawahi kukiri wala waamini. Sasa hii ni kesi nyingine. Hii kuni mbichi, mchungaji utachanganya na kuni kavu, utawasha moto wewe, utapuliza kweli. Ukweli ni mbichi kabisa, wala amini utendaji wa Mungu, lakini anataka apone. Haleluya. Neno alikuwafaa kwa sababu alikuchanganyika na imani. Kusikia walisikia, hata wewe umesikia, umehubiriwa umesikia, moyo wako umesikia, lakini shida hilo neno ulilolisikia hukuliamini ukalichanganya na imani. Jifunze kuomba, jifunze kuombea moyo wako. Nasema jifunze pakifika mahala pa namna hii, jifunze kuombea moyo wako, kuliamini neno la Mungu, kuliamini neno la Mungu, changanya na imani. Neno la Mungu lina nguvu kuliko kitu chochote, li hai. Na Mungu ni wa ajabu, hata usipoamini litaendelea kubaki hivyo hivyo tu. Neno la Mungu lina nguvu, litaendelea kubaki lina nguvu, kama Ibrania 4:12. Litabaki na uhai hivyo hivyo. Watatendea wanaoliamini, wanaoliishi. Utashangaa tu wenzako wanashuhudia, shuhuda zinaenda. Unashangaa tu wenzako wanatendewa. Mungu naye anaangalia moyo wako ukoje, moyo wako unaliaminije neno, unaaminije Mungu anachosema, ili Mungu atutendee kwanza. Ahadi zipo za Mungu, anaangalia moyo ambao unaliamini neno kwanza, ndio Mungu alete baraka ije. Mungu hawezi kupitisha kitu mahala ambapo unamwomba msaada umwamini. Wewe unatakaje kupona wakati uamini utendaji wa Mungu? Wewe unatakaje nguvu za giza na mapepo yaondoke kwako wakati uamini utendaji wa kazi ya msalaba? Bwana Yesu apewe sifa. Wataka nini Mungu akupigia wachawi kama wote? Unasema piga, Mungu hawezi. Sikiliza, kuna neno nasema usiwache mwanamke mchawi kuishi. Ninakwambia litatenda kazi utakapomwamini Yesu. Ukiamini Yesu na utendaji wake, akiinua mbambana na kusumbua sumbua usiku, ukimwambia Mungu, ukimwamini, anashughulika naye, unaona matokeo, maana unaliamini neno la Mungu.
Hali kadhalika hilo hitaji lako unalo, na kuambia usitangulize kwanza hitaji mbele za Mungu. Tanguliza kwanza moyo unaomwamini Mungu na kuliamini neno la Mungu, ndipo Mungu akija kwenye moyo wako. Ukimwamini akija kwenye moyo wako, ninakwambia na hiyo shida yako itasogea. Narudia, nasema hivi, usitangulize kwanza matatizo yako madhabahuni. Leta kwanza moyo wako ukutane na Mungu. Moyo wako ukikutana na Mungu, Mungu akipata tuo kwenye moyo wako, akikaa palipo na Mungu, huwa shida na magonjwa na mapepo yanaondokaga yenyewe. Hivi na leo ninachosema, nasema hivi, mahali ambapo pana utukufu wa Mungu, mahali ambapo Mungu anaaminiwa akaja akakaa, ule uwepo wa Mungu ukikaa, ile nguvu ya Mungu, yale mazagazaga mengine hahitaji kuambiwa toka kwa jina la Yesu, yanajikusanyaga yenyewe, yanaondoka, yanakosa nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ruhusu kwanza kuamini neno. Ukimwamini Mungu, ukaliamini neno likakaa hapa kwenye moyo. Kwenye nini? Haleluya. Si niliwaambia juzi kule Yohana 11, Martha amefiwa na kakake Lazaro. Martha na Mariamu amefiwa na kakao. Yesu anambia ukiniamini utauona utukufu wa Mungu. Hebu fikiri, chukua picha hii. Hebu simama rafiki yangu wewe. Wewe ndio seme ndio nini? Ndio Mariamu. Yuko na Yesu. Ameondokewa na kaka yake. Wako kabisa na Yesu. Anamwambia ukiniamini. Yesu si wako jamani na Yesu. Ndio unaweza ukaa naye usimwamini. Mungu akubariki. Yesu amefika kule nyumbani kwa kina Martha na Mariamu, kule ndani amefika. Ambia kaka yako atafufuka. Ambia najua ni siku ya mwisho. Ambia ukiniamini. Kumbe mtu anaweza akaja mpaka nyumbani kwako alafu usimuamini. Yesu akamwambia ukiniamini, ukiliamini neno la Mungu utauona utukufu wa Mungu. Ndio uwepo wa Mungu. Sikiliza, upo hapo ulipo. Yesu alikuwepo hapo kwa Martha na Mariamu. Alichotaka pamoja na uwepo wako, waruhusu roho ya kuamini ingie ndani yake kwanza ili Mungu afanye. Hivi mnanielewa ninachosema? Wanaweza kutoa mfano na kurudia ni walimu. Nasema hivi. Yesu ameenda kwa kina Lazaro nyumbani. Amefika kwa damu na nyama yupo. Anasema, ungelikuwepo hapa Bwana, ndugu yetu usingelikufa, lakini sasa amekufa. Yupo, yupo, yupo kabisa, wanamuona kwa macho ya damu na nyama. Kwa mmemweka wapi? Twende tukuonyeshe hapo alipokaa. Ui, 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 ui. Njoo tukuonyeshe. Oh, tumeondoka. Umpendaye hayupo. Oh, kaka yetu. Oh, mbona umechelewa bwana? So unajua tunapolia vibaya eh? Tunamaliza na maneno yote mpaka tunakuwa comedy. Halo? Akaambia yuko wapi? Akasema huyo hapa amekaa hapa kaburini siku ya 4. Kama nenda katoe Yesu. Yule ambaye unamlilia, unaombea ukiwepo, amewepo sasa. Na kufundisha kitu kingine kikusaidia hapa. Akaambia ukiwepo, amewepo. Hivi naelewaje ule mstari? Hebu confirm pastor. Tuko hapa hapa. Imani kuchanganyika, neno kuchanganyika imani. Yupo hapo kaburini. Anambia, sana anambia ukiwepo sasa amekuja. Sasa amefanyaje? Amekuja. Yuko hapo kaburini. Anambia toa jiwe sasa. Mtu amekaa siku 4 anatoa harufu huyo. Hey. Kamba wewe toa jiwe tu kiambie. Si mimi Yesu akamwambia mimi ndio ufufuo, akasema najua. Unajua kuna watu wengine wanakuja kwa watumishi kuombewa, wanaenda kuombewa, wanaenda na roho ya ujuaji. Akasema najua siku ya mwisho utamfufua. Kaambia najua. Yesu ambia sio siku ya mwisho ni leo. Akasema leo vipi bwana mtu ananuka namna hii? Yesu nataka niwaonyeshe ulimwengu uamini ya kwamba siku ya mwisho watu watafufuka. Nataka nifanye kwa wasioamini wajue ya kwamba hii huduma inamtukuza Mungu, ya kwamba hata kama vilivyoharibika, vilivyooza naweza kufanya leo ili utukufu uende mbinguni. Haleluya. Yesu yupo pamoja na nani?
Na Mariamu, kusema wanatembea pamoja. Huko ni mwili wa damu na nyama, wanatembea pamoja, anaongea tu. Atamwambiaje ukiniamini? Maanake alikuwepo, lakini moyo haukuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Waweza kuja kwenye uwepo wa Mungu kawepo hapa. Waweza kuja kwenye uwepo jioni ya leo kakaa hapa. Lakini uwepo huu, nguvu ya Mungu imefunika wote hapa. Ukashangaa watu wanadondoka nguvu za giza hapa. Moyo wako kama hujafika sehemu ya kuruhusu kuliamini neno ukabaki. Yesu anambia nataka kufanya. Nataka kumfufua ndugu yako, nisikilize. Nataka Lazaro atoke. Lakini kutoka kwako mpaka utakapoliamini, ukiamini. Kwa nini alimkazia yule mama? Alitaka kwanza imani yake iinuke. Imani yake ilishakaa pamekufa, pameoza, pameharibika. Kwa hiyo imani ilishashuka. Nasema imani ilishashuka. Imani ilishaondoka. Tumaini lilishaondoka. Yesu alikuwa pale, alitaka kwanza tumaini la yule mama, imani ya yule mama iliyoshuka kwanza aamini, ili ainue ile imani yake ndio afanye. Unalo jambo ambalo limekupiga mpaka imani imeenda down. Unalo jambo limekugonga. Unalo jambo limekupiga. Umesaidiwa na wenzako kuomba na kufunga, huoni mpenyo. Ninakwambia bado kwenye hilo jambo Mungu yupo kwenye hilo tatizo. Anasubiri tu uamini ili imani yako iliyoporomoka iinue. Imani ikiinuka namna hii, ikiamini ikija juu, Mungu anadandia hapo, anagonga hapo, unapokea. Bwana Yesu apewe sifa jioni ya leo.
Amen. Nitasoma Yohana 11, tutasoma mistari kwa kurukaruka kutafuta ile maana ambayo inahubiriwa hapa. Mstari wa 17 unasema, basi Yesu alipofika, Yohana 11 mstari wa 17, basi Yesu alipofika alimkuta Lazaro amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Tukienda ule mstari wa 20 na 21 unasema, basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. 21, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa ndugu yangu hangalikufa. Mstari wa 23, Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. 24, Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. 25, Yesu akamwambia, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. 39, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. 40, Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Mimi niko hapa 40. Sikukuambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Haleluya. Pointi yangu ni ukiamini. Maanake Yesu yupo. Kwa nini amwambia ukiamini wakati yupo? Si angefanya tu. Atafanyaje anayefanywa wakati anaona ni mwisho, ni siku za mwisho, siku ya ulimwengu ukihukumiwa wote ndio ndugu ya Mungu anaambia si swala la mwisho, maana mimi ndio huo ufufuo na uzima. Mtu akikaa na mimi ajapokufa ataishi. Palipo na Yesu mambo yaliyokufa yanaweza yakaishi, yaliyoharibika yanaweza yakatengenezeka. Maana palipo na mkono wa Mungu yaliyokufa yanaweza yakauishwa tena, yaliyoharibika yanaweza yakatengenezwa tena, maana yeye ni Bwana wa uzima. Anasema mtu ajapokufa ataishi. Si amekufa huyu, nataka aishi ili uamini. Ni mambo mangapi ya kwako yamekufa? Yaliyokufa hayamsumbui Yesu. Mambo yako yaliyokufa hayamsumbui Yesu. Kinacholeta shida ni kutokuamini wewe. Kufa akimsumbui Yesu, maana yaliyokufa haweza kuyafufua, yaliyoweza haweza kuyainua tena. Bwana Yesu apewe sifa. Yaliyokufa sio tatizo kwa Yesu. Nasema yaliyokufa kwenye maisha yako sio tatizo. Yaliyokufa yakanuka sio tatizo. Anasema hivi, ajapokufa ataishi, maana yeye Yesu ndiye huo ufufuo na uzima.
Yaliyokufa yakaharibika, Yesu ndiye ufufuo, aweza kuyafufua tena. Alipo Yesu, yaliyokufa Yesu anaweza akayainua tena. Nasema yaliyokufa, yaliyoharibika, yakakatiwa tamaa, yananuka, Yesu akiwepo, tukiweka imani kwa Yesu, hata kama yamekufa, hata kama yameoza, tukimwamini Yesu tutauona utukufu wa Mungu. Yaliyokatiwa tamaa ndio Mungu anataka utukufu uende kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yaliyokufa. Sasa uone kwa nini Yesu anamkazia mama ukiniamini. Yesu anamwambia, si alikuwa na yeye? Alikuwa na ulazima gani akamwambia ukiniamini? Asiye rafiki yangu, nimefurahi kukuona. Ah. Hebu gonga tano hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ah. Yesu alikuwa, Yesu yupo. Usifikiri Yesu akiwepo sehemu anafanya, anaweza akawepo hata jioni ya leo kwenye ibada. Usipomwamini akaondoka, ukabaki na mambo yako aliyokufa, ukabaki na mambo yako aliyooza. Ninakwambia usipeleke uoza, achana na yaliyokufa. Inua imani, tazama pale msalabani. Achana na yaliyokufa, achana na yaliyokaa kaburini siku nne. Shida tunaenda na matatizo mbele za Bwana. Yesu anajua mtu amekufa na siku nne kaburini. Mungu anajua hapa palishaharibika. Hiyo haimsumbui Mungu. Geuza imani yako kwanza, amini neno na utendaji wake. Ukiliamini neno na nguvu yake, Mungu anafika anasema nimeshuka. Ukiniamini wewe, nakwambia utauona utukufu wa Mungu. Ona utukufu wa Mungu, macho yako yaone utendaji wa Mungu. Acha kuona matatizo na shida. Unaona nini? Unaona nini? Watu wengi wakija kwa Mungu wanakuja na package ya matatizo. He. Nasema hivi, wanaokuja wanakuja wamebeba package ya matatizo. Huyu alikuja na kifurushi cha ndugu yangu amekufa na siku 4 ananuka. Hebu fikiri, huu mstari ni wa ajabu. Yesu yupo. Ndio najifunza hata mimi. Yesu anaweza akawepo mahali na asifanye. Ameenda. Kwa nini amsitizie mama? Kwa nini amsitizie mama? Akamwambia sikukwambia. Shida sio aliyekufa kakaa siku 4. Shida sio mume wako asiyekamatika. Shida sio biashara yako imekufa. Yesu ndiye asili ya kila kitu. Ukiamini mkono wa Mungu, yaliyoshindikana Mungu anasema yote yanawezekana kwake aaminie. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu Baba. Ukiamini, ukiweka kwenye imani ya kumwamini Mungu, ninakwambia hata kama nimekuwa kama mfupa mkavu, ninakwambia hilo tatizo lako, Yesu aliyegeuza mifupa mikavu, Ezekieli 37 ikawa jeshi kubwa. Hata kama jambo lako limekufa linaonekana mifupa, watu tukikutazama namna hii hapana tumaini lolote, tunajua matumaini yameisha. Hata kama matumaini yameisha, tukiamini bado utukufu wa Mungu ukija, palipokosekana matumaini panaweza pakawa na tumaini kwa jina la Yesu. Paliyokatiwa tamaa chaweza kuzaliwa kitu kwa jina la Yesu. Palipokufa panaweza pakafufuka kwa jina la Yesu, maana Yesu ndiye Bwana mfufuka. Halo? Imani. Imani. Wewe nenda mbele za Mungu na mafurushi ya matatizo yako uone mziki wake. Unajua kuyafungasha, unayaorozesha na yamekuangusha mara ngapi, unabeba unaanguka na hilo furushi tu. Lingine unaangukia nalo huko.
Huo ugonjwa umepindukia nao, kunisikilize. Anajua ya kwamba umeshindwa. Weka imani kwake. Liamini neno katika hiyo hali ya matatizo, katika hiyo hali ya kulia, muamini Bwana. Katika hiyo hali ya kulia, weka imani kwa Bwana. Neno lichanganyike na imani. Ninakwambia ukimwamini, umeruhusu Mungu afanye akiwa nje. Nikuongeze, Mungu aliyoko nje hafanyi. Mungu anafanya anapoingia ndani ya moyo wako. Mungu aliyoko nje akusaidii. Nasema hivi, Mungu aliyoko nje ya moyo wako akusaidii. Alikuwa haleluya, haleluya. Alikuwa anatembea hatua by hatua, mguu kwa mguu na Martha. Ungekuwa hapa wanapiga hatua, wanatembea wanaonana tu hivi kama mabesti. Lakini Yesu unayetembea naye huyo akusaidii. Na kuhubiria Yesu anayeingia ndani ya moyo, akiingia ndani ya moyo huyo, akikaa huko ndani, akipewa nafasi na hiyo siku ndani ya moyo wako naye anaondoka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Halo. Akija moyo wako umejaa matatizo ndi mpaka na kendi ya huko juu. Wewe unaeleza kushindwa tu. Unaeleza kushindwa tu. Halo. Ni hivi. Kaulize wanawake ambao wanaume zao na wapenzi wao. Popote popote wewe utajua, kafanya hiyo research uone. Wenye waume zao, wenye wapenzi zao, kaulize wanawake hiki kitu. Watakupa majibu vizuri. Haleluya. Asubuhi, hebu sema asubuhi. Mama anapiga mswaki hapo nje, kacha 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 kacha, anaswaka. Kapita kuna mwanamume vizuri, kavaa vizuri, anambia baba fulani hebu njoo. Sema mwanamume kajalabia, huyu jamaa anapendeza huyu. Halafu na njemba liko hivi tu. Baba fulani hebu njoo angalia. Huyu mwanamume aisee, endi samu kapendeza huyo. Wanamume mpo umeenda likizo. Kesho, sema kesho. Anakuita baba fulani njoo. Yule bwana akapita kapendeza aisee. Mungu anajua kuumba jamani. Alivyoenda hewani alivyopendeza. Na alivyong'oa kile kidevu kama oh aisee, jamaa akatokelezea. Anayemsifia ni nani? Ni mkeo, anasifia njemba nyingine. Mnafurahia wanaume? Siku ya tatu, alo kaja tena. Leo nakwambia huo muondoko si baba fulani, hebu kurupuka njoo muone. Hivi kitafuata nini hapo? Eh? Eh? Mwimbaji mpe anasema kitambo sana mtu kashalia huko. Analizwa na nini? Ndio vita ya Irani hiyo. Si ndivyo tunavyofanya? Haleluya. Unaamka asubuhi unaambia Yesu, asiona wachawi walivyonikaragaza jana. Eh? Nakwambia ona wachawi na usiku amenipa na nyama kwenye ndoto. Yesu. Bwana Yesu. Yaani leo nimeenda kwenye biashara sikurudi na kitu hata. Aisee wachawi kiboko. Yesu nakwambia wachawi kiboko. Yesu aisee wachawi wa hapa Mombo kiboko. Yesu wewe. Hivi Yesu anakuonaje wewe? Wewe unayesifu kazi za shetani. Yesu anakuonaje? Eh? Si tunafundishana imani? Yesu anakuonaje? Umegongwa kweli kweli na mapepo alafu unayafagilia. Nakwambia Yesu ndio mwokozi wangu. Yaani wewe ndio Bwana wangu umenifia msalabani. Lakini wachawi kiboko. Yaani usiku amenikalia majinamizi. Nimesota jasho limenitoka. Yesu wangu ulikuwa wapi? Aisee wamenitesa leo. Yesu anajua hili toto sina toto hapa, sina mtumishi hapa. Hapa nina mwanazibu hapa. Anajua hapa. Sasa anasema miezi 9 mwanazibu. Halo? Yesu anajua hapa sina kitu. Najua Wasambaa wanasema nini? Lile limwanzi likubwa anasema na lihobobo tu hapa.
Moyo ni hobobo, ni hobobo, hakuna kitu, kama bomba tu, hakuna neno lolote. Ni kama limwanzi tu, hakuna chochote, hobobo. Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Ninakwambia hivi, hebu nisikilize. Ukiamka, ngoja nikusaidie. Ukiamka hata kama hujisikii vizuri, mtu akakwambia mwambie Yesu ni mwema. Hata kama kiuno kinaumia, mwambie Yesu ni mwema. Unauma, mwambie, unaumwa na kichwa usiku, unamwambia Yesu namshukuru Mungu niko bomba. Ninakwambia ule ukiri wako magonjwa yataondoka tu. Acha ile habari ya Kisambaa ya Kiafrika za wanana watoto wana vifua vifua. Yaani unaeleza magonjwa tu. Unaeleza habari za magonjwa mlivyoenda mkatibiwa, watoto na makohozi kohozi tu. Yaani unafikiri ni sifa. Toka pepo la kutukuza magonjwa kwa jina la Yesu. Yaani ndio kwambia hapa tunakohoa kohoa tu, tuna vifuafua tu hapa. Na usiku tukalala tukafetuka na shingo. Tukae mosie tuelezane za hapa, tukae. Tukae mwambie nimemuona Bwana, nimeona wema wa Bwana, Mungu amenitetea, Mungu amenitetea. Ninakwambia katika ukiri wako, nasema aliye dhaifu aseme nami ni hodari, jitie nguvu katika Bwana. Yoeli anasema muyafue majembe yenu yawe nini? Yawe miundu. Aliye dhaifu aseme ni hodari katika Bwana. Aliyeshindwa aseme Bwana amenitia nguvu. Aliye dhaifu ajitie nguvu kwa Bwana. Ukijitia nguvu kukiri ushindi, ninakwambia unashangaa na mateso yanaondoka. Ndio tuko duniani tunapigika. Yesu akasema jipeni moyo maana ulimwenguni mna dhiki. Ukijipa moyo sio unapewa, utashinda. Ukikiri ushindi utashinda. Haleluya. Jipeni moyo. Fulani nipo mwakuja kuniona, ataona. Wanafanya kuhesabu tu. Halo? Mbona umejieleza kwenye magonjwa na mauti wewe moyo wako? Si unajua tunapochangia sana. Tukisema mchango wa kanisa hapa mtatoa, lakini michango ya kufa na kuzikana mnatoa kweli kweli. Maana maisha yenu na mawazo yenu mmejielekeza kwenye roho za mauti. Shindwa kwa jina la Yesu. Nasema hivi, mawazo yenu mmejielekeza kwenye roho za nini? Za mauti. Palipo mtu akifa mtatoa kweli kweli, mkija kwa Mungu na 50 afuata kama Mungu akutendee. Hivyo na leo ninachofundisha hapa, mahali ambapo pana matatizo, tuna kibati fulani kafiwa, mnachanga, mnapita nyumba kwa nyumba, ukiambia habari ya kazi ya Mungu, lakini utatoaje wakati umejielekeza moyo wako si umeambatishwa na moyo wako si umejiambatanisha na roho ya mauti? Haleluya. Unakiri nini? Biblia inasema nayumba matunda ya mdomo wako. Kile unachotamka. Nimesema imani ni uhakika. Uwe na uhakika ndio ninaumwa, sio kwamba siumwi. Yesu alisema hivi, ulimwenguni mnayo dhiki. Ndio maana akasema kwa kupigwa kwangu mmepata kupona. Alijua tutaumwa, lakini tukimkiri tunapona. Magonjwa yapo, sio kwamba hayapo. Ile Zaburi ya 103 asingesema Bwana akuponya magonjwa yako yote. Wanaoponywa ni wanaokiri ushindi. Jifunze kukiri ushindi, kataa kukiri kushindwa. Haleluya. Tunajua ni sifa, tunajua ni nini. Unakaa unamweleza bibi, si unajua nimekaa kwa Wasambaa kidogo na mwaka 25, lakini bahati mbaya sijajua hata cha kuombea maji. Halo. Tumetoka Naumba huko, tukaja Soni kasimama hapo, tukanunua mafioksi hapo, tukaja Mombo hapo, ikasimama kidogo, tukashuka tukanywa chai, tukatoka tukafika Korogwe, ikasimama, akapakiwa mtu mwenye koti jekundu. Tukaenda tukafika Segere, ikashuka, akapakiwa mtu mwenye kiroba cha machungwa. Tukafika Kabugu, ikasimama, kikapakiwa kiroba cha mkaa. Mosie tukae sasa. Tukafika Chalinze, kanunua mtu mbuzi, kibao cha mbuzi. Tukafika Ubungo, nikawa wa mwisho kutoka. Ndio nikafika Dar es Salaam.
Hamnaga hicho kitu eh? Hao ni wabibi zenu ndio walikuwa nacho. Na nyie mmerisi hiyo eh? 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 Mbona mnajizima data, mnajifanya kama sio nyie? Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nakwambia hivi, unaweza ukakaa na Mungu, unaweza ukakaa na Mungu. Mungu unayekaa naye akusaidii. Mungu anayeingia ndani ya moyo wako ndiye anayekusaidia. Imani inayokaa ndani ya moyo wako ndio inayokuponya. Bwana Yesu apewe sifa. Sifundishi umoja. Mnaweza mkakaa pamoja lakini hamna umoja. Tunaweza tukakaa hivi, si tuko pamoja, si tumekusanyika hapa pamoja, lakini rohoni hatuna umoja. Hali kadhalika mnaweza mkakaa na Mungu, sema namjua Mungu jamani, tunamsoma sana kwenye Biblia na namsikia sana. Ndio unakaa naye, ndio ameingia ndani ya moyo wako na kufundisha kinachoingia ndani yako. Akikaa ndani, awe wa kwako wewe, awe wa kwako peke yako, asiwe wa mtu mwingine, wa kwako peke yako. Akiwa wa kwako peke yako, atakubariki wewe kama wewe, atakuponya wewe kama wewe, atakuheshimu wewe kama wewe. Hey, ngoja nikupe faida ikusaidie uende nayo kwenu leo. Yohana 12:26, naomba nisomee mstari. Yohana 12:26. Nikupe wakwenda nao nyumbani. Yohana 12:26.
Yohana 12:26, Biblia inasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Amen.
Nataka ili neno, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Ushaona? Yaani ninachoongea hivi, Mungu anaweza akakuheshimu. Mungu anaweza akakuheshimu. Sasa mheshimiwa fulani, hata wewe Mungu anaweza akakuheshimu. Na kibaya au kizuri, Mungu akikuheshimu, mbingu zikikuheshimu, hata kama watu hawataki, watalazimishwa kukuheshimu tu. Utatembea na utiisho na utukufu ambao sio wa kawaida. Utukufu wa Bwana utakufuata kwa namna ambayo sio ya kawaida. Hata mapepo yatalazimika kutii hata kama hayataki, kwa sababu Mungu amekuheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivi, unapomwamini Mungu, ukamwamini Mungu, ukamtumikia, kaka huko ndani, sema mtu akinitumikia, ukamwamini, ukamtumikia, naye anakuja, anakaa kwako, Mungu anakupa heshima. Sio watu, nasema Mungu. Nasema sio watu, sema Mungu. Na Mungu akikuheshimu na kila kitu kitakuheshimu. Nasema hivi, swala la kuheshimiwa na Mungu na kila kitu kitakuheshimu. Kiwe kinataka akitaki kitakuheshimu. Maana hakuna namna, kila kitu patafungwa. Unapomtumikia Mungu, akija mtu mgonjwa atafungwa mpaka apitishwe kwako, ubandike mikono apone. Na kuambia watakuja, wataombewa pote, hawatapona. Kila mahala patafungwa, watapitishwa kwako, hata kama hawataki watalazimika tu kutii, maana mbingu zimekuheshimu kwa sababu Mungu umemwamini akakaa ndani ya moyo wako. Ninakwambia anakuinua, anakupa na utumishi, na sio utumishi tu, na anakupa na heshima. Nakwambia wasiotaka watasujudu kwako tu. Mbingu inakaa kwako, mapepo yatasujudu kwako, wachawi watasujudu kwako, miungu itainamia kwako, maana utukufu wa Bwana unatembea na wewe. Utukufu wa Bwana utatembea na wewe. Naomba amini neno likae ndani jioni ya leo. Muamini Yesu aishi ndani yako jioni ya leo, ili mbingu zikuheshimu. Wanaokudharau watakuheshimu tu, wasiokujua watakujua uwepo wako tu. Ninakwambia unatafuta umaarufu, neno ukilishika litakutambulisha wewe ni nani. Wasiokujua watakujua wewe ni nani. Kwa ulichokibeba kitakubeba, kitakutambulisha wewe ni nani. Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Watakuja mpaka watu ambao kuwategemea hapo kwako.
Mahali panafunga, unabaki kama malango wewe. Umebeba na majibu ya shida za watu wewe. Ninakwambia wale ambao walikuwa wanakudharau unashangaa. Wengine watakuja kufagia huko nje kwako. Ninakwambia sio wanafagia, kuna kitu Mungu ameweka, wanashangaa tu, wananyenyekeshwa. Ninakwambia ukimwamini Mungu akikaa ndani yako, ninakwambia na Mungu anakuinua kwa viwango vikubwa kabisa. Mungu anainua afya yako, Mungu anainua imani yako, Mungu anainua kazi za mikono yako, Mungu anakuheshimisha. Haleluya. Kila unapokaa, kila kitu kinakuheshimu tu. Kila kitu kinakuheshimu tu. Mungu akikupa heshima na kila kitu kinakuheshimu, rafiki yangu. Nasema hivi, na hao wanaopata heshima ya namna hii na wanaoruhusu Mungu akakaa ndani. Ukimwamini Mungu na neno likakaa ndani, kwa mtumikia Mungu kwa uaminifu, kwa imani, nakwambia na mbingu inakuheshimu. Haleluya. Nakwambia hata kama watu hawakutaki, si swala la kutokutaka. Ninakwambia watalazimika. Haleluya. Kuna kitu Mungu ataweka cha utisho kikubwa sana kwako. Naongea na mtu hapa leo. Wewe ambao unajidharau, Mungu ataweka kitu kikubwa sana cha utiisho kwako. Unashangaa tu kila mtu anakuheshimu, sio siku hizi umepata heshima maana umembeba Yesu. Heshima umepata maana umembeba Yesu. Yuko wapi? Ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Changanya neno lako na imani. Jifunze kujiombea kama uamini. Kama unaombewaga uamini. Kama unaombewa uamini, jifunze kuchanganya neno na imani. Mwambie Mungu nisaidie ni kuamini. Mungu nisaidie niliamini neno lako. Umeniambia nikikuamini sitauona utukufu wako. Martha aliambia ukiniamini utauona utukufu wa Mungu. Ndio heshima hiyo. Utukufu wa Mungu ukikufunika kila kitu kitakuheshimu. Akamwambia ukiniamini utauona utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ukikaa kwako, ninakwambia ukikufunika, unatembea na wingu la utukufu wa Mungu, kila kitu kinasalenda. Nasema hivi, unapotembea namna hii umefunikwa na kama wingu. Nilimwona Mungu. Japokuwa mnasemaga mtumishi mmoja anasema ushuhuda ni miaka mingi, lakini ngoja nikwambie uende nao. Tuliwahi kuomba siku moja masaa 12. Masaa 12, masaa 12. Tulikuwa kule Tamota, masaa 12, 12. Tumeamka saa 12 asubuhi, tukaanza kumshukuru Mungu. Wengine wamevaa tu nguo za kulalia, tukaja sebuleni, wengine wamejifunga tu matenge wa mama, tukakaa sebuleni tukamshukuru Mungu saa 12. Tunaabudu tunamshukuru Mungu saa 12. Lile wingu likaenda saa 12, likatukamata saa 1, likatushika saa 2. Ninakwambia ghafla pale ndani nikaona umeshuka kama moshi. Sioni mtu, natembea hivi na kanyaga watu kama magogo. Kakaa juu ya meza namna hii. Ni watu tulikuwa kwenye semina. Mpaka imefika saa 10. Waliopika chai wasema chai imefika saa 10, watumishi anaomba toka asubuhi hawajanywa chai. Mtu mmoja kaambia kawagongee mlango. Kaja mtu ambaye hajaokoka. Alipokuja yule mama akagusa mlango kugonga, akagusa mlango akaanguka ti, na akaanza rapa sanda rapo sika rapa saka rapa. Ile nguvu ya Mungu ikamdaka kama shoti, naye akajazwa, akaanza kuomba. Yeye amedondoka kwa nje. Akaja mwingine kutaka kumvuta pale, naye akakamatwa na ile nguvu ya Mungu, na akaanza rapa taka rapa saka rapa saka. Sisi hatujui kinachoendelea nje, sisi tuko ndani tu. Lile wingu limesambaa, limetoka mpaka nje, ile utukufu wa Mungu. Ilipofika saa 12 akaja mwinjilisti wa pale. Mwinjilisti naye aliposhika mlango naye akaguswa, rapa saka rapa saka rapa saka. Uwanja umejaa watu kuanzia saa 10 watu wamekuja kwenye huduma hawajahudumiwa. Watu wanafanya kunena tu ta, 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 ta. Kila anayesogelea ule mlango nguvu ya Mungu imesambaa. Nisikilize kilichotokea siku ile. Ndio mara ya kwanza kuona kwenye utumishi wangu. Tulipofungua macho, pale ndani pana giza. Tukafika giza la saa ngapi? Tukiangalia saa 12 jioni inaenda saa 1. Unajua hatujanywa chai, hakuna njaa. Watu hapo chini, tuko tu hapo chini. Watu wasema tuwaletee chai. Nikasema tupeleke chakula cha mchana. Tunaletewa chakula na chai pale. Ghafla mlango ukasukuma, wuu! Mlango uliposukuma kameletwa katoto kamekufa. Yule nesi alikuwa anaitwa Mama Kaniki.
Yule mtoto amekufa, amemfunga kamba hivi. Funga kamba, alikuwa amasama mdomo, kafungwa kichwa na ile kamba ile ya kufungia vidonda ile nini, wakachana wakafunga. Wamemfunga yule mtoto. Wakamleta pale. Mtoto amekufa, akamtupa hapo chini. Yule nesi alikuwa ameokoka. Akasema tumesema kabla hatujapeleka hii maiti, watumishi mtuombee Mungu atutie nguvu. Sio afufuke, Mungu atutie nguvu. Mtuombee Mungu atutie nini? Nguvu. Mtoto akapelekwa hospitali, kafia hospitali. Wakati tunaendelea kuomba, Mungu akasema sasa, sema mtoto hajafa, amechukuliwa usukule. Tukasemeshwa. Tuanza kunyang'anya mtoto usukule, nyang'anya nyang'anya nyang'anya. Ndani ya nusu mtoto akapiga chafya, mtoto akainuka. Watu, mama akachukua mtoto akaondoka, huduma ikaishia hapo. Ninakwambia ile nguvu imekuja kuinua na mtu ambaye ametoka huko. Ninakwambia hivi, Mungu ukitembea na wingu la Mungu, naongelea wingu la nguvu ya Mungu inayotoka ndani yako, ninakwambia Mungu anaweza kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Ile siku ilikuwa sio rahisi sana. Kwa mara ya kwanza tulipookoka ndio tuliwahi kuomba masaa 12. Masaa 12. Ilikuwa miaka 2000 ile, na sisahau kile kitu mpaka leo. Tumegonga maombi masaa 12. Masaa 12. Kumbe kuna kitu Mungu alitaka kufanya. Ninakwambia Mungu anapotaka kufanya mambo makubwa na wewe, lazima kwanza akuandae. Yako mambo makubwa unayaombea, lazima yawepo maandalizi makubwa ya kuitafuta mbingu. Mambo mengine sio ya maombi ya masaa mawili, mambo mengine ni ya kupasua mbingu mpaka imefunguka. Mbingu ikishuka duniani, mbingu ikishuka nyumbani kwako, misukule itainuka, wafu watafufuka, ukimwi utapona, kensa itaenda, yaliyoshindikana yanawezekana. Unaombea mambo makubwa, lakini nguvu uliyobeba ni ndogo. Haleluya. Yesu aliomba masaa 12 mlimani. Nguvu kubwa, nguvu kubwa, nguvu kubwa. Haleluya. Nasema nguvu kubwa. Kuamini. Yesu nasema neno la Mungu lina nguvu. Jina la Yesu lina nguvu. Ukiamini hiyo nguvu inaweza ikaja kwako. Hiyo nguvu kubwa ya utendaji inaweza ikaja. Nasema hiyo nguvu kubwa ya utendaji. Nasema hiyo nguvu kubwa ya utendaji ipo tu. Mungu anaangalia iachilie wapi. Mungu anataka afanye kitu kikubwa sana. Lakini muda wako wa kukaa na Mungu kwenye maombi, una muda gani wa kutulia kusoma neno na utafuta uso wa Mungu? Ukiomba dakika 5 tu na miayo tayari. Jifunze kuamini na kujifunza kutafuta muda sana wa kukaa kwenye uwepo. Utasikia Mungu akisema na wewe. Hayo mambo yako unayoona makubwa wala sio makubwa. Tengeneza mazingira. Ukitaka kumleta Yesu, mtengenezee mazingira. Tengeneza mazingira ya kuleta uwepo wa Mungu. Ile siku tulifikiri tunashukuru, wala hatukupanga kuomba vile. Tulikutana tuombe, kumbe tulikuwa tunatengeneza mazingira ya kumwalika Yesu aingie ndani ya mioyo yetu ili ashuke afanye kitu mahala pale. Chochote ukitaka kifanyike, hata nyumba ina maandalizi, hata ndoa ina maandalizi. Ukitaka Mungu afanye mambo makubwa, tengeneza moyo wako na Bwana, fanya maandalizi vizuri ili Mungu aje akae hapo. Nakwambia yale masaa 12 tungekaa naye mwaka. Yale masaa 12 alifanya hicho kitu, tungekaa naye mwaka mzima kila siku. Haleluya. Tungekaa naye kila siku kwenye muda wa namna hiyo, kutafuta uso wa Mungu namna hiyo, alafu tukamwamini. Najua nalo jambo linakusumbua sana, kila siku nalisukuma kwenye maombi, limekutatiza. Lakini nisikilize jioni ya leo, hata kama limeharibika, Martha anaambiwa na Mariamu, ukiniamini utauona utukufu wa Mungu. Acha kuona matatizo, badilisha kwanza macho, usitazame tena matatizo. Wengine umeumizwa, usiangalie makovu tena, usiangalie makovu tena. Tazama pale msalabani, tazame Bwana. Hata kama unapitia wapi, badilisha mtazamo, mtazame Bwana. Acha kuangalia matatizo.
Acha kuangalia umeangukia wapi. Acha kuangalia umejikwaa wapi. Inua macho mwangalie Bwana. Daudi anasema nitainua macho yangu tazame mbinguni, msaada wangu utatoka wapi? Unainua macho yako unatazama wapi? Unatazama matatizo, unamtazama Bwana. Acha kutazama shida, acha kutazama kushindwa kwako. Daudi anasema nitainua macho nitazame mbinguni, msaada wangu utatoka wapi? Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Daudi anasema nitainua macho nitazame milimani, nitazame milima. Daudi akaona kwenye milima hakuna msaada. Unapopata shida usikimbilie kwa watu. Unapopata shida usikimbilie kumwambia kila mtu. Wengine watakucheka, watasema saa hii tumejua kapatwa, tulijua tu. Unapopita hata unapoanguka kimtaji, inua macho, tazama kwenye kiti cha enzi. Bwana aweza kukuinua alete kitu kingine kipya. Unapopata shida kwenye familia yako, inua macho yako, angalia pale msalabani. Angalia pale msalabani, kuna kila kitu msalabani. Si kipindi cha kushughulika na matatizo, ndio. Achana na haya matatizo hapo, yaache, badilisha mtazamo, muangalie Bwana. Angalia pale msalabani. Nasema uangalie pale msalabani. Msalaba ndio asili ya mema. Ule mwimbaji wa tenzi ya 82, ile chorus yake akasema msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo. Angalia pale msalabani, mafurushi uliyobeba tua pale msalabani, maana msalaba ndio asili ya mema. Msalaba ndio asili ya mema. Na kuambia jioni ya leo, hata kama unaumwa, acha kuangalia kuumwa, tazama pale msalabani. Yesu akasema hivi, mwanadamu akiinuliwa juu atawavuta wote kwake. Akasema kama Musa alivyoinua nyoka wa shaba pale jangwani, kila aliyeumwa na nyoka wa moto akamtazama wa shaba akaishi. Sikiliza jioni ya leo, hata kama una matatizo pale mtini, angalia nyoka wa shaba, mwangalia aliyoangikwa msalabani, tazama pale. Acha kuangalia matatizo, acha kuangalia kushindwa kwako, acha kuangalia umekosa mtaji, tazama pale msalabani. Nakwambia msalaba ndio asili ya mema. Jioni ya leo nasema msalaba ndio asili ya mema. Msalaba ndio asili ya mema. Msalaba ndio asili ya mema. Kama vile mwanadamu alivyoinuliwa juu ya nchi, kama Yesu alivyoangikwa pale msalabani, kila aliyemtazama. Na akatoa mfano huu wakati wana wa Israeli wamemnung'unikia Mungu na Musa, Mungu akawapiga na nyoka wa moto. Akamwambia Musa, tengeneza na nyoka mwingine wa shaba. Kuna nyoka wa moto, kuna nyoka wa shaba. Weka nyoka wa shaba hapo kwenye mti namna hii. Anaumwa na nyoka akitazama wa shaba anaishi. Ambaye anaendelea kuangalia kuumwa na nyoka anakufa. Ukiangalia tatizo utakufa. Ukiangalia shida utakufa. Angalia hapo msalabani. Inua macho, tazama, angalia msalabani. Yuko nyoka wa shaba msalabani jioni ya leo. Kuna uponyaji wako pale msalabani. Kuna kuweko huru msalabani. Sijui umeshindwa wapi, si umeangukia wapi. Acha kuangalia ulikoangukia, angalia pale msalabani. Nasema angalia msalaba jioni ya leo. Tazama msalaba, tazama pale msalabani. Asili ya mema hayako kokote, hayako duniani. Asili ya mema hayako kwa watu, asili ya mema iko msalabani tu. Asili ya ndoa yako njema iko msalabani tu. Asili ya mema ya majibu ya maombi yako yako msalabani tu. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo. Tusimame po, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba,
Msalaba
ndio asili ya.
ya mema nitatua mzigo
Imba kwa kutafakari. Mzigo hapo hapo nina uzima, furaha daima,
daima juu
njooni Furahini papo msalaba, hapa ndiyo asili ya mema, nitatua mzigo hapo, hapo nina uzima, furaha daima, njooni.
Msalaba mzigo nina uzima daima, njooni kafurahini papo.
Inua mkono wako wa kulia juu, fuatisha maneno, sema: Bwana Yesu, tunachojua asili ya mema yote yako pale msalabani. Asili ya mema yote yako pale msalabani. Kama Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba pale mtini, na kila aliyeumwa na nyoka wa moto akamtazama yule wa shaba akaishi. Bwana Yesu, jioni ya leo ninainua macho yangu, naacha kuangalia matatizo, kuangalia magonjwa, kuangalia kushindwa. Pale niliposhindwa, naacha kuangalia hapo, nabadilisha mtazamo wangu, natazama msalabani, natazama nyoka wa shaba, maana hapo msalabani ndio asili ya mema. Leo ninakuja, kila mizigo niliyobeba ya kutokuamini, biashara yangu, ndoa yangu, uzao wangu, afya yangu, ndoto yangu, maono yangu, elimu ya watoto wangu, elimu ya watoto wangu, utumishi wangu, ndoto yangu, kampuni yangu, kampuni yangu, taasisi yangu, miradi yangu, mashamba yangu, nafasi yangu, ninaileta msalabani, ninaleta msalabani, ninaleta hapo msalabani, ninaleta hapo msalabani, maana ninajua hapo msalabani ndiyo asili, ndiyo asili ya mema, ndiyo asili ya mema. Hata kama ninaumwa, ninautazama msalaba, uponyaji wangu uko hapo msalabani, afya yangu iko msalabani, ndoa yangu hata kama inanisumbua, uponyaji wake uko msalabani. Hata kama sijaolewa, nataka niende kwenye ndoa, asili ya ndoa yangu na kila kitu kiko msalabani, umeweka pale msalabani. Bwana Yesu, najua nikitazama msalaba, kila vifungo vilivyofunga maisha yangu vyote vitaondoka. Vifungo vya mateso vinaondoka msalabani, magonjwa yanaondoka, vifungo vya nguvu za giza vinaondoka, roho za laana na umaskini unaondoka. Yesu ulifanyika laana ili tufanyike baraka kwa kutazama na kuangalia hapo msalabani. Jioni ya leo, saidie Bwana, nisaidie Bwana. Hata kama walisema nitakufa, hata kama wamenipandia mauti, natazama msalaba, ndio asili ya afya na maisha yangu yako hapo msalabani, yako hapo msalabani. Hata kama nimepandiwa mauti, haitanipata nikitazama pale msalabani. Yesu, unaachia uponyaji, unaachia uzima kwangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu akutane na hitaji la moyo wako. Mungu akutane na haja ya moyo wako. Wewe ambao unaongea sahihi, moyo unagonga, unauma, na kutamkia uponyaji. Wewe ambao umekuja kwenye hii madhabahu, unaumwa na kichwa upande wa kushoto, natamka kufunguliwa kwako. Wewe uliyekata tamaa hapo unapopita, na kutamkia neno la kinabii, Mungu ananiambia nikwambie bado liko tumaini. Wewe uliyevunjika moyo, unataka kuacha maombi, usiache, liko tumaini kwa Bwana toka msalabani, liko tumaini.
Wewe unaumwa na tumbo chini ya kitovu, na kutangazia huko uponyaji jioni ya leo, huko uponyaji jioni ya leo. Nasema huko uponyaji jioni ya leo. Unaumwa na mifupa, sikia neno la Bwana. Yesu ameona maumivu yako, ameponya mifupa yako. Yesu amekuponya, Yesu amekuponya. Wewe unayeumwa unasema kila siku naanguka mapepo, ni mimi tu, ni mimi tu. Sikia neno la Bwana, hayo mateso yamefika mwisho. Mwili wako utakuwa hekalu la mapepo tena. Nguvu ya Roho Mtakatifu itakaa kwako. Wewe kila siku na hospitali, kila siku na madawa, Bwana anaenda kukuponya jioni ya leo. Bwana anaenda kukuponya jioni ya leo. Bwana anaenda kukupa afya jioni ya leo. Wewe kila unachofanya utoki, Yesu anaenda kuponya kazi za mikono yako. Wewe ambao mbingu zako zimefunga, sikia neno la Bwana jioni ya leo. Mbingu zako zikafunguke, madirisha ya mbinguni yakakufungukie, ukapokee uchumi, ukapokee kuinuliwa, ukapokee kuinuliwa. Wewe ambaye unaona giza hujui uanzie wapi, Yesu akawe nuru ya maisha yako jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuombea uponyaji. Mapafu yapokee uponyaji, figo zipokee uponyaji, maini yapokee uponyaji, utumbo upokee uponyaji, vidonda vya tumbo viondoke kwa jina la Yesu. Unaumwa na kichwa cha mara kwa mara mbele ya uso, upokee uponyaji, upokee uponyaji. Unaosumbuliwa na ndoto mbaya, upokee uponyaji. Uliotupiwa mapepo, majini ya kuachie, mauti ya kuachie, mauti ya kuachie. Uliofungwa kwa nguvu za giza, ukaachiliwe jioni ya leo, ukaachiliwe jioni ya leo, ukaachiliwe jioni ya leo. Wewe unayefanya biashara uone mipenyo, walifunga wafanya biashara wenzako, mbingu zikufungukie, mbingu zikufungukie, mbingu zako zifunguke, mbingu zako zifunguke, uone kuinuliwa, uone na baraka, uone na mpenyo katika jina la Yesu. Yesu aponye kazi za mikono yako, Yesu aponye kazi za mikono yako. Umekanyaga hii madhabahu, Mungu na akutendee kitu jioni ya leo katika jina la Yesu. Mungu akubariki unapoingia, baraka za Bwana zikufuate, neema ya Bwana ikufuate, neema ya Bwana ikufuate, uponyaji ukufuate, ukiingia ulinzi wa Bwana ukufuate, neema na kibali vikufuate katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen.
Shika sadaka yako, tunakwenda kumtolea Bwana dhabihu ya siku. Tunakwenda kumtolea Bwana dhabihu ya siku.